Mzee wangu nimemzoea. Huu nimemzoea.
Kumzoea aje?
Like, as in, anapendaga kuwa na wanawake wengi. So mi nimemzoea. Si unaona?
Wait, ati umemzoea ngoja, umemzoea kukuwa na wanawake wengi.
So lakini aliniambia, ananiambianga mi anapenda hivyo hata nikimshika hivi juu nimemshika mara pili. Akaniambia ameacha. Si unaona?
Umemshika mara mbili wakati mmekuwa pamoja.
Nimemshika tuko pamoja lakini akaniambia ameacha.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. And of course, I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Fine, thank you.
You are okay?
I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hello.
Waambie jina.
Naitwa kwa majina naitwa James, Mr.
Mr. James.
James.
Karibu sana Mr. James.
Sawa.
Hi.
Hello, I'm good.
How are you? Nataka usalimie angels.
Hello.
Waambie jina.
My name is Ruth.
Ruth.
Yeah, I'm fine.
How are you doing? Karibu Ruth.
Yeah, thank you.
Okay, hi.
Hi, I'm fine.
How are you? Salimia angels.
Hello.
Waambie jina.
Naitwa Stacy.
Uko aje?
Niko poa. Yeah.
Uko salama?
Niko salama.
Okay. Najua ulisema unataka tufike hapa siku ya leo na ndio hawa sisi, si ndio?
Yeah.
Now before we get to what has brought us here today, naona nyinyi you look very nice here, mumekaa, mumetulia, mumevaa matching kofias.
Ndio.
Naweza nikataka kuwafahamu kidogo Ruth na James. So, Mr. James ni nani kwa maisha yako Ruth?
Mzee wangu.
Ni mzee wako. Okay. Mumekuwa kwa mahusiano ama kwa ndoa kwa muda mgani mzee?
11 years.
11 years.
Yes.
Ah, okay.
Na tuko na mtoto mmoja.
Mko na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Ah. So is this your first union ama hii ni another one? Kwa sababu naona kuko na a bit of an age difference between you two.
Kuna ule senior. Ule tunamuita senior.
Senior.
Ndio mama watoto.
Okay.
Yeah, lakini sasa hao ni watoto wakubwa.
Okay.
Yeah, kila mtu ajitafutia.
Okay. So senior ako wapi?
Huyu ako nyumbani.
So wewe uko na wake wawili ama uko na mke mmoja?
Sasa ule ni kama ako pembeni, huyu ndio bibi yangu sasa.
Oh, wewe ndo bibi yake.
Mwenye tunakaa na yeye ndio hiyo.
Okay. Huyo senior ako kwa maisha yenyu?
Hapo sijuagi jua hakaagi kwangu. Mi niko kwangu. Lakini aliniambia wanaongeleshana lakini hawakuachana.
Wanaongeleshana?
Lakini hawakuachana.
Hawakuachana.
Like divorce. They did not divorce.
You have not divorced your first wife.
Tu kufanya ile divorce ile ya makaratasi, lakini licha kuwa sasa hatuko pamoja, huyu ndio tuko na yeye.
Okay. Okay. So huyu umemuoa?
Huyu nimemuoa.
Mko na certificates?
Ile ya AG.
Na ule wa kwanza?
Ule sasa mambo yake si tuseme hiyo tuliweka kando.
No, ule wa kwanza kwa sababu unasema hamja divorce. Mlioana legally.
Ule tulikuwa tumeona legally kwa harusi.
So hamjafanya divorce, that means she is still your wife.
Ikifika mahali tunashirikiana tuko pamoja. Because watoto ndio 1 2 3.
So mnasema nyinyi mmeoana but wewe hauna pete, uko na pete?
Sina pete. Hiyo ni ya first wife juu walifanya harusi. Mi hatujafanya harusi na yeye.
Oh. Nyinyi hamjafanya harusi?
Hatujafanya hiyo harusi ya kanisani.
Okay. Okay. So unasema hii pete ati ni ya nini?
First wife, hivyo ndivyo niliambiwa.
Na wewe umekuwa na yeye kwa muda mgani?
Nifanye nini? 11 years.
Na bado ako na, hebu mzee.
Ako na pete kwa mkono na mi
Ndio hii.
Bado.
sina. Sina.
So mkienda pahali inaonekana ni kama yeye ni mzee wa mtu ameoa, lakini wewe hauna mtu.
Yake iko njiani inakuja.
Hivyo ndivyo naambiwagwa.
Yake iko njiani inakam.
Hivyo ndio umeambiwa for 11 years.
For 11 years tunaoa. Sasa nagojeaga tu hivyo.
Okay. So where you don't have a problem that hawaja divorce legally, kwa sababu that means in the Kenyan government, in the Kenyan law, yeye bado ameolewa kwa mwingine.
Mi sinaga shida.
Okay.
Sinaga. Bora ile siku ananiambiaga ataenda kudivorce, at least I'll feel good. But sasa nifanye nini?
Okay.
Na naambiwaga nita divorce, sina otherwise.
Okay. But
Ili siku ikifika, well and good.
okay. But nyinyi mko sawa kwa ndoa yenu?
Na sisi tuko sawa.
Uko sawa.
Okay. Alright. Kwa sababu leo tuko na mgeni hapa ambaye alisema anawahitaji, anataka mkuje hapa siku ya leo, na ni huyu msichana ambaye anaitwa Stacy.
Yeah.
Wewe unamfahamu huyu msichana?
Mi simjui.
Haumjui?
Sijai muona.
Okay. Mzee, unafahamu huyu msichana?
Huyu msichana nimemuona leo.
Umemwona leo?
Nimemuona leo.
Haumjui?
Sijui anataka aje.
Do you know these people?
I know them. Si tumekuwa uhusiano na huyu mzee for one year. For whole last year tumekuwa na yeye.
The whole of last year mmekuwa na yeye.
Yeah, sasa tena anasema nijui aje? Nini anijui? Surely?
Pengine unikumbushe, pengine nimekuona mahali, siwezi kumbuka mzuri.
Sasa nikuulize, surely nakukumbusha nini? Nini waniambia nikukumbushe? Umenirentia nyumba hiyo mwaka yote, umekuwa ukikuja kwangu hiyo mwaka yote. Tena sasa uniambia unifahamu?
Unajua naweza nikakusaidia kwa kupenda tu kwa siku, kwa muda kidogo, ile out of humanitarian grounds, lakini haimaanishi kuna vile tuko na uhusiano kwa kupenda.
Kusaidia kwa kupenda. Unajua mzee, sometimes si ungedanganya kitu kingine inaonekana surely.
So yeye ni nani kwa maisha yako haswa?
Tulipatana like just beginning for the last year, tukapatana nikiwa shughuli naye ako shughuli zake, tukapatana, akaniambia nataka tukuwe na uhusiano. Na mimi sikushughulika, nikaitikia. As long as ananiprovidea, sasa nini ingine nimwambie ati sikutaki? So
So si ati mnapendana ndo mlikuwa pamoja?
tumekuwa alikuja kunililia ati sijui wife hivi hivi hivi. So ile tu ya kuhold up nikapata nimeingia kwa trap yake. Tukakuwa in a relationship kutoka since last year January tumekuwa na yeye.
Okay.
So amekuwa akilipa rent for all that whole year. Out ananipeleka Mugithi, naenda zangu ananipeleka vizuri. So sio na shida yoyote cause hata most of the time weekend anakuanga kwangu. Yeah.
Weekend mzee anakuanga nyumbani?
Ananiambiaga naenda kazi, hata nimeshindwa.
Anaenda kazi weekend.
Ananiambiaga maybe unajua wanaweza enda trip. Sasa hivyo ndizo naambiwangwa.
Okay.
Sasa si nimesikia amesema ati wanalalaga kwake.
So wewe haukukuwa unajua kuna mtu mwingine kwa maisha yake?
Mzee wangu nimemzoea. Huyu nimemzoea.
Kumzoea aje?
Like, as in, anapendaga kuwa na wanawake wengi. So mi nimemzoea. Si unaona?
Wait, ati umemzoea ngoja, umemzoea kukuwa na wanawake wengi.
So lakini aliniambia ananiambianga mi anapenda hivyo, hata nikimshika hivi juu nimemshika mara pili. Akaniambia ameacha. Si unaona?
Umemshika mara mbili wakati mmekuwa pamoja.
Nimemshika tuko pamoja, lakini akaniambia ameacha. Saa hii angalia.
Okay.
Na ulikuwa umeniambia umeacha. Hizi ni gani?
Sasa wewe utasikiza mambo ya watu na mimi ndio tunakaa na wewe.
Si umesikia amesema unalalanga kwake Saturday.
Wewe unaamini hivyo?
Unaniambiaga wewe uko wapi?
Si mimi nakuwaga shughuli za kikazi, unajua mimi ni mtu wa kwenda kazi nje.
Umesikia? Ako shughuli kwa kikazi na anakuwa unasikia? Sasa mi nifanye nini? Huwezi kaa hapo kama mtoto ugozee mzee na amekwambia ameenda kazi. Lakini mi najuaga.
So wewe umemkamata before na mwanamke mwingine na si mara moja.
Akaniambia ameacha. Si mara moja, mara ngapi? Mbili.
Mkakaa chini mkaongea.
Tukaongea vizuri, ukimwangalia hata huwezi jua kama anadanganya. Anakwambia nimeacha. Na ikakuwa hivyo.
Na sio niliwacha.
Na huyu.
Huyu sasa, huyu sijui nani amemtuma hapa. Mimi hata sinakwambia, hata mimi nimeshangaa. Nimeshangaa.
So nashangaa nini? Kwani ukikuja kwangu huko unajua kwenye unaendanga?
Wewe kwani huko unajua ako na bibi?
I don't care either he has a wife or no.
Huko unajua?
I don't care about it. Hiyo inihusu.
Sasa ujue hapo hapo ni kudanganywa. Ulikuwa unadanganywa kabisa. Wewe kaa hivyo kama umedanganywa. Kama kuna kitu amekuabilia, My friend, it's a ruse. Umeruse.
Because sasa Stacy, huyu mzee anasema hakujui, lakini wewe ndio uliita hii meeting siku ya leo, si ni kweli?
Yeah.
So ulikuwa unataka wakuje hapa ndo nini happen? What has gone wrong in your relationship with this man ndo ukaamua wakuje?
Unajua James alifanya hivi. Okay, whole of the last, okay, sikatai amenisupport sana, raha tumebona na yeye, nimeenda out, nimepelekwa Mombasa, but akaniambia like end of the last year atanijengea pahali. So mimi venye ilifika Christmas, hata Christmas sikumuona. So kumpigia simu, simu zangu ana snob ashiki. Message nikituma reply, ikienda WhatsApp inapigwa blue tick. So nikashindwa kwani imekuwaje tena? So mi January kampigia simu na another phone. Akashika, nikamuuliza kwani kuliendaje? Akaniambia mimi achana na mimi. So anawezaje akuwe na mimi hiyo time yote alafu niambie niachane na yeye? Hakuniambia kitu inakuja tu tuachane. Mbona nibebe ufara hivyo?
So ati alikupromise atakujengea.
Yeah. Okay, that time tumekuwa na yeye, aliniambia kuna pesa nagojea.
Okay.
Kaniambia gojea nipate pesa tufanye 1 2 3.
Okay.
Mwambia sawa because I have a something niko na radi yangu. So nikamwambia the easiest thing ukinijengea at least itakuwa easy kwangu na kwake cause hatakuwa analipa rent. So tukaagree hivyo.
So hiyo pesa alikuwa anangojea ilikuwa inatoka wapi?
Alikuwa ananiambia anangojea pesa sijui wapi, sijui ni government, sijui ni pesa yani. I think aliniambia retirement kitu kaa hiyo.
Pesa ya retirement ya government.
Yeah. Yeah.
Kuna pesa mzee wako anangojea ya retirement ya government.
Mimi sina pesa nangojea, mimi nakuwaga na biashara zangu.
Alafu hapo amesema kwa nyumba mi ni kurent na rent. Anajengewa na nini? Mi ni kurent. Yeye anangojea kurent, kujengewa nyumba. Mimi ni kurent, hata pesa ya kurent inakosa. Anafikiria anatolewa wapi? Surely.
Sasa huyu mtu mimi for sure hiyo mambo anaongea yote ni fictitious. Ni kama zile mambo nasikiaga zile za DJ Afro juu. Kama huyu mimi na rent nyumba. Sasa mimi nitakuwa na pesa ingine gani?
Mwambie, mwambie, mwambie una pesa.
Mimi nitakuwa na pesa gani hiyo nilikwambia? How sure were you? Tuliongea aje?
Wewe ulikuja ukaniambia vizuri, baby, kuna pesa nagojea, nataka nikufanyie nini? As I thinking something easy yenye itanisaidia na ikusaidie, mimi niko na okay, amenipata nikiwa na plot yangu nimenunua. So nikamwambia instead ya kuwa na rent pesa mingi kwa apartment, it's better nijengee hiyo pesa ya kurent, si tunafanya kitu ingine at least.
So,
So mi akaniambia saa goja gojea pesa itoke, nitakufanya nini? Nitakujengea.
Okay. So sasa hiyo pesa mlikuwa mnangoja, kwani huyu anafanya kazi gani hiyo yenye mnangoja pesa ya kukuja kukujengea?
So yeye aliniambia ni mwalimu.
Mwalimu.
Yeah.
Okay. You are a teacher.
Mimi sio mwalimu. Mimi nafanya biashara zingine. Mimi I'm not a teacher.
Okay.
I've never been a teacher.
You are not a teacher.
I'm not a teacher by profession.
He's not a teacher.
Hajawahi kuwa mwalimu.
Okay. Now,
Hajawahi kuwa. Sasa hivyo wanaambiwa ati atajengewa. Oi, hapana.
So wewe alikwambia yeye ni mwalimu na mnangoja pesa ndo mjenge nyumba.
Yeah.
And you believed him.
Mzee bwana ubebe unibebe ufara shwari.
Sasa unajua mimi sijui hiyo story unaongea.
Mimi unakuja ukinililia na kuaccommodate, unanifanya mimi mjinga, si ndio?
Sasa sikiza
Unanifanya kama mimi unanifanya mimi mjinga na kuaccommodate hiyo mwaka yote, ulikuja ukinililia bibi yako sijui bla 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 bla. Mimi nikakuchukua kwa uzuri, nikakuchukua kwa uzuri na kwa mapenzi sana. Sasa ndio unanilipa nayo. Uliniambia ni mwalimu unangojea pesa, si ndio?
mwalimu, iko siku umeona nikileta vitabu ya
Yeah.
Hajai kuwa mwalimu, hajai kuwa mwalimu.
iko siku umeniona na kitu yote inaonyesha
Kwangu unakujanga weekend cause I know I'm busy, you are busy. Kwangu kuja weekend unakuja vitabu za nini na tunaenda raha.
So akikuja weekend ni mugithi kurudi kulala.
Yeah, ni Mugithi raha out. Si ni hivyo? So anakuja vitabu kwangu kufanya nini?
Na wewe unasema akikuja kwako alikuja kukukomplainia kuhusu mke wake, that means ulikuwa unajua ako na familia.
Of course I know ako na bibi.
Okay.
Na kama unajua niko na bibi.
So mi kuwa na bibi, I don't care about it. I don't care about it kama kuna bibi ama huna bibi. Ukikuja kwangu ulikuja kunilia vile umeteswa.
Unajua huyu ndio bibi yangu. Sasa hii mambo unaongea,
Mimi nilikuja kunilia vile umeteswa. Sasa nilikuja kunilia ama hukukuja kunililia?
Umeteswa na nani?
mimi sijaongea mambo ya kuteswa. Mimi najua bibi ni wewe. Hii mambo ya hii ingine hii, wewe unaamini? Si wewe mwambie huyo kama amekosea kitu ingine ya kusema ajipe shughuli.
Na hizo pesa ulikuwa unamwambia unajenga nyumba, zilikuwa zinatoka wapi? Na saa hiyo hata nyumba tunafukuzwa, hatujalipa hata nyumba.
Mimi kuna ndio hiyo nimekuelezea. Kuna kazi mimi unaonaga nikifanya ya kazi ya kungojea pesa, mimi siko.
Unajua huyu mzee, tumefika mahali naona huyu mzee hata kutoa kitu hivi kunitolea inakuwaga shida. Ikabidi niende tu kazi ya kuhaso. Unaona, hata unaenda kufulia watu at least uone juu unaweza mwitisha chakula analipa, anatoa. Nyumba sometimes analipa, sometimes halipi. Si unaona? So zangu naona maybe hawezi toa zote. Naenda kibarua na maintain. Sasa si unasikia saa hii anajengea mwanamke mwingine nyumba. Na aliniambia ameacha huyu. Huyu ameniambia ameacha.
Mimi kwa kweli si tangu ile siku si hata mimi nimeshangaa.
So wewe haizi hata akakumaintain akushughulikie anything.
Ashughuliki. Ye ni nyumba na chakula na shule.
So yeye anatoa pesa ya school fees, anatoa pesa ya chakula, lakini
Nyumba ni sometimes. Sometimes zinapatikana, sometimes zinakosa.
Okay.
Si unaona? So huwezi muelewa. Si unasikia Saturday ananiambia ako kazi. Unasikia mahali anaendaga. So how naweza jua aje?
Na wewe unasema kazi yako wewe ni mwanabiashara.
Ndio hiyo.
Okay. Lakini umedanganyana huku wewe ni mwalimu.
Mimi sijawahi kuwa mwalimu, sijui ametoa wapi hiyo.
Okay.
Hiyo sielewi.
So nyinyi mlikuwa na future together ama tu ni hiyo promises kidogo alikuwa amekuambia?
Actually, on June, it was in my birthday, tulikuwa amenipeleka Malindi. So alikuwa ananiambia tumekaa na yeye Malindi, tulikaa na yeye for one week. So alikuwa ananiambia, I can be happy if you can naweza nipatie unizalia mtoto. Nikamwambia sawa, acha hizo kwanza, hiyo itakuja later. Sasa kwanza tulia, cause siko prepared. So kuja kusikia sahii ananiruka, ananidodge, ati anijui hajai niona. Hiyo nashangaa, what's that? Tena cause bibi anasema kwake atoangi. Kwani hii pesa yenye alikuwa anapata kwangu ananiletea kwangu, kwani ilikuwa inatoka wapi?
Yeye atuambie. Atuambie yeye mwenyewe.
Sasa kuna proof yote mimi nilikuwa nakupea pesa
Of
Uko na proof?
ama kuna proof?
course.
Tuambie kama uko na proof.
Of course there's M-Pesa statement ziko. Cause most of the time nikimwambia, "Hey baby, si leo ni weekend ama unadai aje? Acha kutumia pesa tupatane place fulani." I don't care, anarusha tu pesa, mi iko tu sawa. Naenda namchukua tunaenda kwenye tunaenda.
Okay.
Yeah.
So alikuwa mwanaume mzuri kwako.
Yeah. For all that year alikuwa tu mzuri, alikuwa tu sawa, sijaona shida yoyote.
Until akachange.
Until it was on December 12 hapo ndio tulikuwa na yeye on date 10. Then after that akaniambia naenda nyumbani, nikamwambia it's okay, tutapatana later. Mimi alienda home, sijui kulienda fanyika nini. Mi date 12 kumpigia simu hakushika. Ah, maybe ako busy na familia, sikushughulika. Kukaa after that natuma message, kwa unajua message akiwa kwa nyumba lazima ajibu. Natuma message ajibu, simu nikipiga ashiki. So from that time ndio alianza kunidodge, hataki kuongea na mimi na suspect ni pesa alipata ndio akaanza akageuka tu akaamua, yeah,
Okay. So alipata pesa akakutoka.
akanitoka after hizo promises zote za uongo.
Na juu bwanangu anasema hakujui, we unamjuaje? Na yeye anasema hakujui.
Wewe bwana muamini akisema anijui, unataka kuonyeshwa nini ujue ananijua?
Yeye mwenyewe atuambie. Juu amesema yeye mwenyewe kwanza hakujui na amekuona lakini hakujui. Hapo ndio nashindwa, nachanganywa tu hivi. Mnanipeleka hivi. Mnanipeleka tu hivi.
Sasa kati ya huyu na mimi nani utaamini?
Ni wewe. Juu uko kwangu saa hii.
Basi
But si wewe unasema huyu mzee amekuwa ni mtu wa muongo
Uko kwangu.
si nilibadilika.
sana. Umemkamata.
Ameshabadilika na ndio nimeshindwa. Saa hii kwa nini amebadilika hivi? Si unaona? Before, si unaona? Hakuwa anatoa lakini saa hii at least. Si umesikia achukui simu zake?
Okay.
That's why amechange kidogo.
Okay.
Ndio nauliza msichana, mimi ni kukoboa na koboa. Alikuwa anajengewa. How can you trust a man? Unaweza trust a man aje?
Wewe Ulikuwa unajua mke wake anaishi wapi, kama wamerent ama wamejenga?
Okay, mi sijai shughulika na maisha ya bibi yake kwenye anaishi aje.
Okay.
As long as provide side yangu kwa sawa, sishughuliki na bibi yake venye yako.
Okay.
As long as akikuja Friday kwangu, Friday and Saturday tuko naye, Sunday jioni namwambia si tukitoka out zetu yeye anaendanga kwake. Most of the time Sunday anaendanga kwake. Mimi namwambia sawa, naenda nyumbani, mi kesho niko kazini. Hivyo ndio tunaachananga. Mimi mwenyewe namtumanga aende kwake Sunday. Cause mimi nikiwa kazi, nikienda kazi sitaki stress za mambo nyingi. So actually bibi anasema anamtrust sana aendangi pahali. Hebu muulize June first week bwana alikuwa wapi? Wiki yote first June alikuwa wapi bwana? Cause hiyo wiki mzima hakumuona na kumuona hiyo weekend. Alikuwa wapi?
Sasa hiyo si ni kitambo sana, last year, mtu hata anakumbuka.
Ya hiyo
Siwezi kumbuka hiyo. Lakini unajua mimi anatoka ananiambia anaenda kazi.
Okay.
Sana mimi natoka naenda vibarua zangu.
Okay.
Juu mimi kuna time ilifika nikaenda hustling.
Okay.
Sinaona. So mimi nataka kusema juu ako kwangu saa hii, huyu anataka nini? Anataka nini?
So unataka kujua huyu anataka nini kutoka kwa mume wako?
Anataka anataka nini? Hapo ndio hamjui.
Na mume wako anasema hamjui.
Sasa ndio nataka kujua anataka nini kutoka kwake.
Okay. Okay. So unataka nini before tupatie mama evidence ya kwamba wewe na mzee mnajuana?
Saa hii.
What do you want from this man?
And what, pardon?
What do you want from this man?
Alikuwa ananiambia pesa ya nini akijua ni pay.
Okay.
Yeah, lazima ni providie.
So unataka pesa.
Of course.
Unataka kuprovidiwa because he promised you that.
Of course, why not? Yeah, he's the one promised that he is giving me money.
Okay.
Ami kamwambia instead you're giving me money, it's better unijengee. That's the best thing to me.
Yeah.
That's the best kitu naweza ona ni at least hiyo pesa nimefanya nayo. So usinipee pesa, nijengee. Na plot nimepata nikiwa nayo, nimetafuta pesa zangu. Sijamwambia nibaie. So kazi ya nimpa ni kunijengea tu.
Na bado hajakujengea.
Si ndio hiyo alipotea sasa after that time.
Okay. Sasa ndio maana umeamua kumtafuta.
Of course, why not? Mbona niambie kitu hata hawezi fanya?
Okay. Sasa nataka producer unisaidie na simu ya Stacy. We want to see kama kweli wewe na huyu mzee mnajuana, kwa sababu according to you this is a teacher na alikuwa anangoja pesa ya pension ndo muanze kujenga, si ni kweli?
Yeah.
Na yeye anasema hakujui, hajai kukuona, yeye si mwalimu, yeye ni mwanabiashara, si ni kweli mzee?
Mimi ni mwana ndio hiyo.
Haya, tufungulie simu.
Haya.
Tuanze, acha tu nita guide.
Okay.
Nataka mam uniweke namba ya mzee hapa. Niweke namba ya mzee hapo. Sawa. Imeseviwa Jemo. Yaani namba yako imeseviwa Jemo, okay?
Ndio hiyo.
That means msichana anajua wewe ni nani kwa sababu ako na namba yako. Namba yako ilifika aje hapa?
Alitoa wapi?
Unajua, si nimekwambia mimi ni mtu wa biashara na pengine ni customer wangu wale na tunafanya nao biashara.
Okay.
Anaweza kuwa amenisave, pengine huu ni client wangu. Wale nauziaga mali.
Okay.
Na mbona sikuite James jina yako kabisa, nakuita Jemo, Jemo.
Si pengine hiyo ni short name ya James. Hiyo haina, isikupatie pressure hiyo. Hiyo isikupe pressure.
Okay. Aya, I understand you have pictures that you have taken with this man before.
Of course.
Sawa, tuonyeshe. Tuonyeshe hizo picha.
Hii ni nini?
Nipeleke kwa the whole folder.
Ndio hiyo. Huyo ni nani? Hizo ni nani? Okay, ngojea, ngojea, ngojea. Haya, hazi hapa. Hizo nazo utasema nini?
Haya, sasa mam, nataka uangalie hapa vizuri sana. Hizi ni picha. Mzee huyu ni wewe.
Na hata una nguo. Ulikuwa unafanya nini? Na umesema humjui na mko naye kwa kitanda na hata una nguo.
Unajua
Hii uso ni yako, si ya mtu mwingine. Hii uso ni yako. Huyu ni wewe. Na nimekuuliza amekuita Jemo aje badala ya kuita James.
na ndio nimekuambia aje. Hii pengine hii ni ile mambo ya ulevi ulevi tu huko, hata sielewi.
So ulevi ikawafikisha hadi kwa kitanda ya mtu.
Kwa kitanda na unajua una nguo na unaangalia picha hivi upigwe picha hata wewe.
Hiyo ni mambo ya hiyo.
Haya, kuna hii ingine hapa. Nataka uangalie vizuri sana mzee. Hiyo ni achana na hiyo. Kuna hii picha ingine hapa, uko na msichana mko out, okay?
Hapa hivi anakukisa hapa kwa cheek.
Na humjui.
Unaiona?
Naiona.
Na haumjui.
Hapa mlikuwa wapi?
Anijui, tulikuwa Maridi hapa, anijui. Ehe.
So mlikuwa umekuwa na yeye na unasema haumjui.
Haumjui. Na saa hii kwanza ulikuwa umedanganya uko kazi na umepeleka msichana mwingine out na uniambia uliacha hii mambo.
Ah,
Ruma ni maundu mariku? Hii ni mambo gani?
sasa unajua kuna mambo zingine ukienda huko, unajua saa ingine unaweza ingia mahali ni mambo ya ulevi ulevi tu, haikukuwa ni mambo ati iko serious.
Wacha kusema ni ulevi. Wacha kusema ni ulevi. Juu huwezi angalia picha kama uko mlevi. Wacha kuwa ni ulevi.
Ah, hii ni mambo ya kawaida. Hii ni sikukuwa serious. Hii ni mambo
So in short, what you're trying to say ni unakumbuka hizi scenarios. You remember these places that you are with this lady.
si unajua ukienda biashara nje, si unaweza ingia mahali ukaburudika.
Hapa amekukalia.
Hii si kuburudika. Na mko kwa bedroom kwanza kwa kitanda.
Amekukalia. Eh.
Hiyo ni biashara gani inafanywa kwa kitanda? Can you explain this well? Juu hizi biashara.
We wachana na mambo ya ule.
Hizi biashara.
Wachana na mambo ya ule. Huyu anataka kuharibu ndoa yetu.
Hapa ni kwako.
Eh, huku ni kwangu.
Huyu mtu anataka kuharibu ndoa yetu.
Ha, acha hata wachana hii ya kwangu. Ngoja nikuonyeshe ingine. Hii nayo, hebu muulize hii nayo tulikuwa wapi? Muulize alikuwa wapi?
Haya, hapa mlikuwa wapi?
Hii hata siwezi kumbuka. Hiyo sikumbuki hiyo.
Haukumbuki?
Hii pia ni ulevi maybe.
So, in short, according to these are pictures from different times, different days, different clothes. That means huyu msichana mnajuana na yeye vizuri sana, si ni kweli? Lakini unataka ukae hapa udanganye mke wako na amekukamata before so many times ukiwa na watu wengine.
Ni mimi tu. Na akaniambia ameacha.
Sasa.
What we are going to do, we are going to go deeper into the transactions that you have been sending this lady money and your communications with her.
Akaniambia ameacha.
Angels, I'm coming right back. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.